Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Majamaa, mimi nakwambia Mujustice watu wa Thika wamemfanyia wera. Ni Bulanda. Unasikia tu man alipatikana akichai nini, akichai senkio mairi ya Thika. Kidogo kidogo wajaste kwanza wamemwoniaje kabla umpeleke kwa mafedi wamguze guze. Mimi nakwambia ni Bulanda. Wamemguza tu dakika kidogo, lakini ukiangalia venye Mujaste anakaa, mimi nakwambia ni Bulanda, si ati nini. Mujaste. Watu wa Thika, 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 Bulanda. Mimi nakwambia Mujaste Bulanda mmemfanyia damage Mujaste. Ebu kicheko kwa uso vile anakaa. Kidogo afanana na weta. Mimi nakwambia ni Bulanda. Majamaa, kama Jajere amekubless, amekutungulia Mongola, ati wewe ukiamka ngware, kuna area wewe uendaga, unaotea, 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 unapata machingi pa. Hiyo ndio place yako ya kupata kichele. Mjamaa, shukuru Jajare. Huku nje kuna wajaste wenyewe, wao amka ngware, hawajui wanaenda wapi. Wewe unaamka ngware, una pale Jeevanjee kulala. Yaani kuna wajaste were yao ni kudozi juu hawana form, hawana were. Na si ati hawa wajaste ni walezi, ni ati hawa wajaste hawana form ya mboka. Wewe jua ni bulala kiasi gani. Mimi nakwambia hakuna face inakuwa ngumu kwa maisha kama hii face. Imagine wewe unaamka ngware, unaambiwa hapo mtaani, nimeingia hivi ndakam. Lakini hakuna mahali umeenda, wewe umesha tu pale pia tao manze kudoze. Hapo ndio unasikiaga unaishi na faith. Hapo unaishi kama nyonde. Juu ni Bulanda wa Justin. Mimi nakwambia ni Bulanda. Uko Jajare amekubless. Manze usije dharau watu wengine ukiita wase lazy. We jua ni wetu Jajare alikukumbuka. We jua ni Bulanda.
Nataka niongelee hii kesi ya Gachagua impeachment. Msifurahie sana na hii kesi ya Gachagua impeachment. Hii ni plan ya Kasongo. Hii ni plan mzuri ya Kasongo. Na anataka kugawanya opposition. Na by the end of the day, Gachagua kesi yake inaenda kuisha ya impeachment. Na atapatikana kuwa ni msafi kama pamba. Na akubaliwe mpaka akuwa anaweza vai kiti yoyote hapa Kenya. Na hapo ndio Kasongo anataka. Anataka akilie Gachagua akuje avae kiti ya president. Agawanye opposition. Agawanye kina Kalonzo, kina Matiang'i na Gachagua. Hiyo ndio plot ya Kasongo. Kwa sababu anaona asipofanya hivi kiti imeenda. Mimi nataka niambie kina Gachagua, Kalonzo, Matiang'i, msikubali kuingia kwa hii box. Simameni pamoja.
Tunataka kujua kabisa huyu Fred Matiang'i amekubalika na jamii ya Omogusii kama kiongozi wao. Unasikia? Sasa tunajua akija kwa meza amebeba jamii nzima. Na mimi hapo ndio niko na maneno.
Unashuku kwamba jamii haijamkubali?
Mimi nashuku kwa sababu siku amekuja pale amelakiwa vizuri sana. Governor Simba Arati rafiki yangu sana alikuwa pale. Na kila mtu amesema hawataki Ruto, hawataki Raila, wanataka Matiang'i akuwe rais. Siku tatu baadaye nimesikia huyu Arati akisema Matiang'i kuja ungana na Raila. Sasa mimi nimeshangaa, kwani imekuwaje? Kwani hii maneno hamuko mmemaliza? I thought hii maneno imemalizika ya kwamba Matiang'i ndio kiongozi ya jamii, aende atafute uongozi. Sasa nimeona governor ameanza kumwambia ati enda ongea na Raila ati kwa ODM. Mimi nataka nimwambie ndugu yangu Simba Arati, sasa rafiki yangu sana na tunaelewana, tafadhali usirudishe hawa Kisii kwa broker. Utakuwa unakosea jamii. Kama hii jamii imeamua, imepata kiongozi anaitwa Fred Matiang'i, akuje kwa meza ya kitaifa aongee na viongozi wengine wa majamii zingine, watafute serikali pamoja. Mbona wewe unamwambia arudi kwa ile broker ameumiza nyinyi miaka hiyo yote, apitie huko ndio akuje kwa meza ya kitaifa? So hiyo maneno ndio niko na wasiwasi naye kidogo.
On the talk of town yesterday, there is this story of how a recently appointed CS has become an overnight millionaire. He's barely 1 year in office, yet he's able to afford property worth 100 million Kenya shillings. Listen to that, 100 million Kenya shillings in cash. Now, I expect EACC and DCI to move with speed to tell us if that story is true or not. And if it is true, they should tell us where did that money come from.
And if it is stolen, it should be returned and this person should be sacked. Because that kind of behavior of overnight millionaires should be unacceptable. And these institutions should do their job. Because if it is just the talk of town, people are talking about it, yet nothing is being done, then we are in a serious problem as a country.
Mi nataka niulize madriver, saa hii nataka tu madriver wa online cabs. Ikiwa wewe ni driver wa Uber, Bolt na hizo zingine, wacha nikuulize, wakati tuna travel na nyinyi tunapewa offer na hizi app, huwa mnarudishiwa hizo pesa? 'Cause wewe niambie, nimetravel na Uber ama na hiyo sitataja, imenitoa all the way from Ruiru, imeniletea mpaka Roysambu. Ilisoma kwanza for 490, nimekuja hapa inaniambia tu imenipea ofa ya hiyo pesa zote nilipe 100. So mimi swali yangu ni je, wakati ninapewa hiyo ofa ya 400, wewe nakulipa 90, hiyo 400 wataenda kukurudishia or what happened? Because kuna huyu jamaa alinibeba na kweli tu mimi nikiingia hiyo gari ilikuwa inasoma over 500 shillings, lakini mimi wakati tunafika nakuta nimepewa ofa. So nauliza na siamini, nauliza jamaa yako inasoma ngapi? Jamaa ananiambia wewe leta tu pesa. Namwambia mimi yangu naona sasa inasoma sijui 120. Ni nini shida? Ati wamenipea ofa. Jamaa ananiambia tu na huzuni kubwa, leta tu sawa. Mimi namhurumia na kwa sababu akili yangu na roho yangu ilikuwa imeprepare kumlipa na mlipa pesa zake zote. So mimi nataka kuuliza, ikiwa singemlipa ningemlipa hiyo 120 hapo ilikuwa inaniuliza, ilinipea offer kutoka 5 something mpaka 120, ataenda kukurudishia hiyo pesa ya juu? Ai.
Watu wa Kanairo, hebu kujeni. Sasa mtaelewa kwa nini watu wa KNBS walikuwa nakuuliza kama uko na boat. Kama uko na boat. Mumeona matokeo ya mvua hii Kanairo na Mr. Dimples wenyu.
Good morning. I hope you're well. This is another beautiful week, and I know the Lord is going to bless us and shower his blessings on this beautiful country. Now, while we are still at the country, last week was very dramatic. First of all, Mimi Si Mwenda Wazimu spoke to a man who died 7 years ago, and they agreed that he was going to pay him for his 600 acres so that he can give to Dupoto people. And remember, that is after the Dupoto people wamekuwa defrauded, apparently. So the son is suing Mimi Sikwangi Mwenda Wazimu, aka President William Ruto, for claiming he spoke to his dead father. Dunia bado, kuna vitu hatujaona hii Kenya, tutaona tu bado. And then I hear kwa mazishi ya Were kulichacha. Tuko kwa serikali, hatuko kwa serikali, tuko kwa serikali, hatuko kwa serikali. No problem. But yesterday, the guy who pulled the trigger alipatikana Hispania, almost crossing the border. I tell you, this government is very efficient. But we know who is stopping this government from being efficient. We still continue to say the murderers of the Gen Zs must be found. All right? If William Ruto does not find them, then we the people, after we have removed him from power in 2027, I have to add that because he has some ideas that there are some people who want to overthrow his government. 2027, through honest voting, we will hold you accountable because you did not do your job while you were the president. We will take you to prison. That's a fact.
This week again, Wamunyoro is launching his political party. But the week closed on a high note yesterday when Ruku behaved like an MP and he went to ask for development to come to his people. And Kindiki told him on his face, hapo alisomewa kama mtoto mdogo. Yeah, did you see? Hey, kama mtoto mdogo alisomewa. Hey, na akaambiwa, if you are not fitting in, ship out. Toka nenda ukapige kelele ukiwa huko nje. Tuachane na chai ya Wakikuyu. Wakikuyu ni wenda wazimu. Ile vituko wako nazo mpaka wamesahau kwamba Pope, tuko na Pope mpya. Juu wako kwa chai. We love you our people, but nyinyi ni kichaa kabisa na mambo ya chai. Anyway, enjoy yourself, have a beautiful week. I'm heading out to the field kujenga nchi. Sisi si wale wa 529 o hapa ni 527. Sisi ni wale ambao tunaenda tunajenga nchi, tunalipa ushuru, Kenya inasonga mbele, ijapokuwa Kasongo anakula ushuru huo sana, lakini bado hatuvunjiki moyo, tunazidi kujenga nchi takatifu, nchi sio takatifu, nchi tukufu ya taifa la Kenya. Asante, God bless you. Have a beautiful
Kenyans seem to have a pot of success in their country. Kenyans, come forward. You have a pot of success in your country, I'm convinced. Because, listen to me, listen to me. Obama visited Kenya, and when he went back to America, he became president. The late Queen Elizabeth visited Kenya as a princess and went back as a queen. King Charles visited Kenya immediately after his coronation, and I'm wondering why. And the current Pope, Pope Leo the 14th, the first American Pope, visited Kenya January this year. January this year. And now he is Pope of the Catholic Church. Do you have a confession to make, Kenya? Because it seems like you're hiding something from your African brothers and sisters. We are all brothers and sisters, Kenyans. We are cousins. Is the pot of success in Kenya? Wow.
We're not coming to the streets because there's anyone who wants your job, really. We are coming to the streets because it's scary that you are in office.
It is.
You told Uhuru, usiue watoto wangu. And then you've sent your cops to ua watoto wa wengine.
Tuua watoto, yeah.
The God you serve will visit you.
That's true.
Very well. You told people, hii government ni ya mwananchi. Mwananchi has the chance to fire and to hire. And then here you are, killing mwananchi, threatening mwananchi, abducting children. You know, you're fighting with kids. Presidents have fought big things by the You are fighting with the children of the nation.
But you're fighting with children. Yeah.
These things should call you to reflect and talk to your advisors like a man.
So you see,
Say it with your chest. Guys, can we find a solution?
Someone is saying that Raila should not be touched. This is the first person that should go home. Raila worked with Moi, he worked with Kibaki, he worked with Uhuru Muigai Kenyatta. As per now, he's the pocket of William Samoei Ruto. He's the same person who suspended Ruto in 2008 when Ruto was in the Ministry of Agriculture and he sold 7 billion. Raila suspended him. He didn't return those money. As per now, they're working together. Kenya cannot even be redeemed by Raila Amolo Odinga. Kenya cannot be redeemed by William Samoei Ruto because he has messed. Kenya cannot be redeemed with Rigathi Gachagua and the likes. We as Genesis, we have 16 million votes and we are not afraid. I want to tell you for free, we are coming one-on-one to meet these people. Bro, coming 2027, this guy used churches in 2022. He gave pastors something small. He gave them some sweets. Pastors gave in and campaigned for him in churches. He came to Mama Mboga.
He knew Mama Mboga is having votes because he's having customers, can lure for them some small fish, some omena. By 2027, Gen Z have a candidate which is going to meet William Samoei Ruto. But these cocoons, they are gathering together. Nothing.
As we believe that those who aspire for leadership should be discussing how to liberate this country economically.
Okay.
How do you change the lives of our people? Because of what need is it if I'm going to discuss with someone about forming a coalition, and yet they were part of the odious debt that is strangling this nation? Will they agree to us declaring this debt odious and saying we are not going to pay any debt that was taken illegally, that didn't fund any single project in Kenya? Will they agree to such a conversation? They will not. So let them do their thing. We will market ourselves to the people of Kenya. Our house is self-contained. We have our president candidate, Jimi Wanjigi, and I'm here, running mate, Willis Otieno. So what are we negotiating with them?
So for you, you don't even have to think about who is the flag bearer, who is the running mate.
Our house is self-contained.
Your house is settled.
It's settled, it's self-contained. We are talking to the people, and we are doing enough that the people will see in the fullness of time. We don't have to react to what other people are doing. Let them also do their game. We are also doing our own game. Safina Party is purely about economic liberation of the nation. Let every campaign define what they represent. Because as we believe, the space that we occupy, it's about the economic emancipation of our people. It's not about positions for individuals. You saw ODM, some of them shouting loud that now they want to be given positions in the William Ruto administration. That is their right. They can go and get those positions. Because then they believe that leadership is about positions for individuals. We are not in that space, and we cannot caucus with anybody who is discussing leadership of this nation on the basis of positions to individuals. We have a running president and his running mate. We have an agenda. Our agenda is about economic liberation of the people of Kenya. And we invite Kenyans to get into this economic discussion space. Because of what value is it that if Mbadi is on the table, all Luos are full? If Oparanya is on the table, all Luos are full. That's the politics that they know. That William Ruto eats for all Kalenjins. That is what the traditional politicians know. As we are not in that space, as we believe everybody should be rich, the government should come up with policies that enables the individual, wherever he is, to be able to get economic emancipation. But when Mbadi is sitting there and they are taking illegal loans in the name of the people of Kenya, how does that enrich the poor Luo man in Sindo Beach, in Homa Bay? What it means is that now Mbadi must also come up, after taking that loan, he will come up with a new finance bill that increases the taxes, charges, and levies for that poor man in Sindo. That man who is crying about economic pain, they are going to ask him to pay more in taxes.
But Mbadi said that is not the case this time.
Write it down. The finance bill is coming soon. They are going to increase taxes, charges, and levies. It is coming. Write it down. That I swear. They are going to increase your taxes, charges, and levies, whether you like it or not. But he can say all he wants to say. But your taxes are going up. But your earning has not increased.
Is it a must that the government has to come up with another finance bill?
But they have to finance their budget. How will they finance it? Already they've told you that their budget for this coming financial year is going to be 4.7 trillion. Yeah. So how will they finance it? Their collections today, on average, on revenue, you are averaging 160 billion per month. Your collections are barely hitting 2.1 trillion. Your debt finance for this year was going to be 1.9 trillion. Next year, your debt payment is at 2.1 trillion. You have a budget of 4.1 almost 4.7 trillion. So tell me, how will you finance it without raising taxes? Because it's financed from people's money. So they have to come back to you and ask you to collect, to pay. Yeah.
Range Rover,
$430,000,
$180,000,
Lexus LX 600,
$300,000,
$150,000,
LC 300,
$200,000,
$100,000,
Toyota Fortuner,
$80,000,
$35,000,
Prado 250,
$130,000.
$65,000.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Desire.
Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Mama yangu, game over.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea one year anniversary. Eh? One year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, you chew in a bone, a bite it, bite it.
TJ, bomb them, never stop.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.